Tayari tumeshapokea miongozo ya namna ambavyo tunaenda kuzitumia mashine hizi au vifaa hivi, na mimi kama msimamizi wa shughuli zote za halmashauri naahidi kwamba nitasimamia na tutafuata miongozo kwa kadri ambavyo tumeongozwa namna kuweza kuzitumia. Lakini kikubwa zaidi ni kwenda kuongeza tija kwenye kilimo kama ambavyo tuliomba na serikali imetusaidia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho amekifanya, lakini pia tutaendelea kumuomba tupate misaada zaidi ili tuweze kuinua ustawi wa maisha ya watu pamoja na uchumi wa watu wa Buhigwe. Asanteni sana sana sana.
Kwa taarifa yenu ndio imeweza kutuletea sisi na sisi ikaweza kuletea hivyo vifaa. Isitokeze mwingine watu, kwa nini mmoja kapewa moja, ulisema una cultivated area yenye ukubwa gani? Umenielewa? Kwa serikali imeweza kusambaza kutokana na ukubwa wa eneo linalofaa kwa ajili ya kilimo. Tuwape pongezi kwamba mna eneo kubwa kwa ajili ya kilimo. Umenielewa? Na kwa hiyo sisi kwa niaba ya wizara tumeweza kuja kukabidhi hivyo vifaa na kutimiza lile lengo la Mheshimiwa Rais la kusambaza hivyo vitendea kazi. Tunaamini nchi nzima tunasambaza, sio hapa tu. Kutoka hapa tutaenda Kakonko, tutaenda Kibondo, tutaenda mpaka Mara, tutaenda wapi kote kwa ajili ya kwenda kukabidhi. Tunaamini mwongozo wa matumizi umeshatolewa, vinatumikaje umeshapewa mwongozo. Tunaamini vitatumika kwa usahihi kwa mujibu wa mwongozo.
Mimi naitwa Dr. Leonard Godfrey Jeremiah, ni kaimu mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi. Leo hii tunakabidhiwa trekta ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo. Tunapokea trekta 4 ambazo ziko full set, lakini tunapokea tela la trekta moja na pia tutapokea power tiller 6 ambazo ziko full set, lakini pia tutapokea tela zake 3. Trekta hizi pamoja na power tiller zitatumika kwa ajili ya shughuli za kuendeleza kilimo katika wilaya ya Buhigwe. Wananchi wote wanaalikwa kuzitumia. Lakini tela hizi trekta zina tela ambazo zitatumika kwa ajili ya kusafirisha mizigo kwenda sehemu mbalimbali ndani ya wilaya ya Buhigwe.